Wazee vile vile na kwa vijana. Fanyeni uchunguzi. Maadui wa Kiislamu nyuma hapo nyuma walifanya juhudi sana ya kuangaika na mtoto wa kike, walifanya vishawishi vingi sana wa kuingia kajia kwa watoto wa kike, kuwaharibu, wakijua akiharibika mwanamke basi jamii imeharibika. Wamefanya kazi kubwa sana katika taratibu za kijanja kabisa, za kitaktiki za hali ya juu na tekniko ya hali ya juu, wamefanya hivyo. Lakini sasa wameshagundua kwamba huko tumefanikiwa, na sisi leo alhamdulillah ndio tunarudi kama hivi, na nyewe mmekubali kurudi ili kwa tukupingana na hilo tukae sawa sawa. Sasa wameona tuingie katika vijana wa kiume. Vijana wa kiume hivi sasa wameshashughulishwa sana, wameshughulishwa sana vijana wa kiume, na mnajua ha? Hawa wameshughulishwa sana siku hizi. Mambo ya michezo haya ni mizuri, michezo mizuri, lakini kuna michezo ambayo wanawekewa hawa katika kupitia michezo. Aghlabu mambo haya yanakuwa yanawakumba zaidi vijana wa kiume. Wamekuwa wameshughulishwa kusahau dini yao, kusahau Qur'ani yao, kusahau maadili yao. Sasa wanakuwa wanashughulika tu kwenda kucheza kamari zao mbalimbali, kutafuta kupata pesa katika mtindo huu. Huku ni kushughulishwa makusudi kwa vijana wa kiume wa Kiislamu. Hilo lichukueni, lifanyieni kazi. Lakini kubwa zaidi kwa wote wote hao wameona kwamba kuna ujanja wa kufanya hilo, nataka linakilio na lirushwe kweli kweli, lirushwe sana. Vijana wetu kila anapoanza chini mdogo, anapoanza mdogo katika ilmu, anakwenda akianza kufika, anamaliza form 4, anakwenda amalize form 6, kuna dalili na alama zinajitokeza. Mtaniwa radhi kidogo, nasema maneno mengi kwa sababu ni jambo zito sana. Tatizo linaloingia, wanafundishwa vijana huko katika njia ambayo hawaelewi. Leo wewe una elimu, na kama una elimu unajua, na kama unajua basi hata yule mzazi wako au mwalimu wako hawezi kukwambia kitu kwa sababu unajua. Chunguzeni vijana, chunguzeni vijana. Vijana mnakwenda leo form 5, form 6, kila mnavyozidi daraja zile, badala ya kuwa ni wanyenyekevu zaidi, isipokuwa mnachokifanya mnabadilisha utaratibu, kujiona sasa mnaelewa. Na tatizo kubwa zaidi, mkishaingia chuo kikuu kabisa na mmeshawekewa makusudi kwamba wewe usiwe mjinga, wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu sasa, manake una uwezo wa kufanya nini? Wa kupanga mambo yako, una uwezo wa kuelewa ni mambo yako, una upeo mkubwa sana wa kielimu, uwezo wa kuingia maktaba ukasoma vitabu hivi na hivi na hivi. Mambo haya mnatengenezwa hivyo, mnatengenezwa vijana na mnatengenezeka. Hii imekuwa ni balaa kubwa zaidi kuliko hata kwa kubeti sasa huko, kwa sababu hapa unachezewa nini? Akili yako. Mtu wa kwanza mjinga utamwona ni baba yako, mtu wa kwanza kabisa. Ukitoka huko baba atakushauri, baba atakushauri, mwanangu, mimi ninavyoona ufa hivi, unamwangalia baba, sawa baba, unajua ni kweli baba, unajua sisi tumesoma sisi. Wanaambia baba, sisi tumesoma. Nasema uongo kweli? Nasema uongo kweli? Nataka mlifahamu hili. Mnatuambia nyinyi sasa hivi, baba, mimi nafahamu, mimi ulikuwa unazungumza, nimekusikiliza, nimekuelewa, mimi ninafahamu kwa sababu kuna mambo kama haya na haya na haya na haya. Sasa jambo la kwanza ni kumwona baba yako na mama yako na mashehe zako na wazee wako ni wajinga, ndio jambo la kwanza. Hili jambo sio la bahati mbaya, hili ni jambo la makusudi, linatengenezwa na mnaingizwa vijana wetu nyinyi katika akili zenu, inavurugwa akili, inakuwa ni matatizo makubwa, hatuelewani. Hata ushauri kwa mzee sio rahisi kuchukua ushauri, kwa sababu mzee hana elimu, huyu haelewi. Hili ni jambo ambalo ndugu zangu mimi nilipenda nilisisitize sana vijana kwamba linaharibu tabia na akhlaki na mazingira katika jamii ya Kiislamu. Hakuna kitu cha namna hiyo kabisa kwamba yawezekana ukajidanganya eti siku moja wewe utakuwa na ilmu kuliko baba yako. Haiwezekani kabisa. Usome vitabu vyote upindukie umalize. Wewe soma tu. Kama unafanya hivyo unajidanganya. Tumeeleweka vizuri? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alishamchukua mtoto mmoja alitavurugu na baba yake. Mtume akamwambia, kaa kimya kijana, anta wa maluka li abika, wewe na mali uliyokuwa nayo ni miliki ya baba yako.
Unasemaje? Maneno ya Mtume hayo. Na si mnasoma na Qurani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa. Jamani, hamjahifadhi aya hiyo kwamba Mtume ma yantiqu anil hawa, sawa, hazungumzi kwa kujifurahisha, isipokuwa ni wahi kaambiwa na nani? Sasa Mtume anamwambia mtoto, anta wa maluka liabika, wewe na mali yako ni miliki ya nani? Ya baba yako. Maana yake ni kwamba wewe fanya utakavyofanya, hautafikia kile cha mzazi wako. Kwa hiyo ninakuombeni, ninakuombeni na ninakuombeni, ninakuombeni vijana, msidanganyike katika kuelezwa huko vioni, elimu inavyopanda, mnavyosoma kule, kwamba yawezekana wewe ukawa una akili na unajua zaidi kuliko nani, kuliko hapo. Ni chanzo cha mmomonyoko wa maadili, kwa sababu ukishajiweka hapo wewe hakuna nafasi ya kitakachoingia katika akili yako au katika moyo wako. Ushafunga mlango, wewe na rafiki zako ndio mnajua, wazazi, walimu, wazee, watu wazima ambao hawa wana elimu ya uzoefu. Elimu ya uzoefu ni elimu ndio yenyewe hasa hii. Elimu ni wazoefu, wanajua kila kitu na majibu tayari wanayo. Wewe umefundishwa alimta shay, alisema Imamu Shafi, alimta shay'an wa ghaba anka ashya'u, wewe umejua kitu tu lakini vitu vingi hujavijua. Maneno ya Imamu Shafi, unachokijua wewe ni shay'an, ni kitu tu, lakini ghaba anka ashya'u, vitu vingi huelewi. Lakini wazee hawa wanafahamu vingi, kwa sababu hawa wameishi na mazoea, wamefanya majaribio, waliona hivi ikawa hivi, waliona hivi ikawa hivi. Kwa hiyo haiwezekani vijana mkajidanganya katika hilo. Nimalize maneno yangu nikitoa usia, nikiomba wazee wafahamu hivyo. Na wazee, tabia ya kukata tamaa hakuna. Tatizo la wazee siku hizi wameshajiwekea tatizo nalo wazee nao. Na mimi nimo katika wazee, na mimi nimo. Makisema wazee naelekea wazee, na mimi nimo. Kwamba unafika mahala, bana watoto wa siku hizi hao. Nani kwamba watoto wa siku hizi? Kwani hao si ndio hao watu hao? Kwa watoto wa siku hizi wana namna gani? Wao wana mapembe kwani hao? Hana mapembe watoto. Watoto wa siku hizi bana, waacheni tu hapa, waacheni, waacheni, waacheni basi. Kwa hiyo unajiwekea kitu kwamba wamekushinda, waacheni, unashindwa kufanya hata wajibu wako wa kusema. Haujaambiwa umpige fimbo, lakini mpe nasaha, naendelea kufanya nasaha. Kufanya nasaha ni ibada, na Allah anasema waabudu rabbaka hata yaatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka unakufa. Kwa hiyo wazee waendelee kusema, wazee wasikate tamaa kwa yanayotokea. Watoto wamefundishwa, wanakuja kujaribu, wanakuona mjinga hauelewi. Sasa nawe ukijiona mjinga uelewi ukakubali, basi maana yako utakuwa ni mjinga kweli uelewi. Lakini kitu hicho na hakipo, Mtume anakataa na Allah anakataa. Sasa lazima tuseme, tuambie na vijana wa Kiislamu na uhifadhi Qur'ani, lazima Qur'ani ikuongozeni pazuri na ikubashirieni mazuri, na Allah atakusaidieni, na tunaamini kutoka Ridhwa itakuwa ni mfano wa wanafunzi wengine, ili warudi katika mstari wa Qur'ani na tabia nzuri zifanyike, wasishawishike na ushawishi mbaya wote huko nyuma. Allah akujalieni, Allah akuwezesheni, na Allah akulipeni malipo makubwa, kila mmoja kwa mujibu wa amali aliyoifanya. Allah tuwezeshe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.